Wanadai ya kwamba Muhammad ametumwa kwa dunia mzima.
Sawa.
Lakini ukisoma Qur'ani 26 216 anasema ametumwa ili awaonye jamaa zake walio karibu naye.
Ndio. Okay.
Andiko liko kwa Qur'ani.
Mtazamaji wa chaneli yetu, tupo hapa bwana na Mwalimu Francis Ndacha kutoka pale Nairobi, Kenya. Leo tupo naye hapa Dar es Salaam, Tanzania, na kuna baadhi ya hoja tungetamani zijibu kutoka kwa Mwalimu Kimweri JJ. Tulifanya mdahalo hapa katika, tulifanya interview kipindi, tukawa tunaongelea kwamba kwa nini Waislamu hawafuati zile njia za Kristo. Sasa kulikuwa kuna hoja zilitolewa ambazo zinasababisha wenzetu wa dini ya Kiislamu kutofuata zile njia za Kristo, kutofuata njia ya Kristo au kutofuata dini ya Kristo. Baada ya ile interview nikasema leo sio mbaya tukija tuongee na wewe Mwalimu Ndacha ili baadhi ya hoja zilizotolewa uweze kuzitolea ufafanuzi zaidi. Moja ya hoja hiyo inatoka kwamba Yesu Kristo hakutumwa kwa dunia nzima, alitumwa kwa Israeli na kwa kipindi kile pekee. Mwalimu, shalom shalom, habari ya leo? Karibu.
Shalom shalom bwana Simulizi.
Yes.
Kwanza umesema ya kwamba mliweza kufanya interview, kwa mmoja katika walimu wa Kiislamu ambao walitoa hoja.
yes, ndio, Yes.
Na singetaka nijibu hoja kadhaa, ningetaka niweze kujibu hoja zote.
Sawa.
Kama itawezekana.
Sawa.
Na nadhani ya kwamba swali lako la kwanza ni kwamba Yesu ametumwa kwa Waisraeli peke yake.
Yes.
Nadhani ya kwamba mtu mwenye anaweza kusema Yesu ametumwa kwa Waisraeli peke yake labda mtu ambaye hajasoma Biblia.
Okay.
Kwa sababu Biblia inaeleza Yesu alitumwa wapi.
Sawa.
Na anatakikana aanze kazi yake wapi.
Sawa.
Alafu amalizie wapi.
Sawa.
Na shida kubwa ambaye Waislamu wako nayo ni kwa ajili ya kutaka kumlazimisha Yesu awe ametumwa kwa Waisraeli ili wapate mlango wa kusema Muhammad ametumwa kwa dunia mzima.
Sawa.
Ambaye hiyo ni ndoto ya mchana.
Sawa.
Sasa samahani. Sasa ningetaka mimi nianze na kitu inaitwa utabiri.
Sawa.
Maana kile ambacho Yesu huwezi kumfananisha na Yesu ni ya kwamba Yesu ametabiriwa.
Sawa.
Utume wake umetabiriwa. Utendakazi wake wa kazi umetabiriwa. Anatakikana afanye kazi pande wapi.
Okay.
Na tunaanzia kitabu cha Mwanzo 49 mstari wa 10.
Sawa.
Ambaye inasema fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda, wala mfanya sheria kati ya miguu yake, hata atakapokuja yeye mwenye milki, ambaye mataifa watamtii.
Okay.
Mataifa watamtii. Hoja yangu ni kwamba si taifa, mataifa watamtii. Kwa hivyo ametabiriwa anakuja, na wale watakaomtii ni mataifa. Hakuna taifa ambalo limeachwa nyuma. Isaya naye anapotabiri hiyo hiyo habari,
Ndiyo,
anatabiri anasema hivi katika kitabu cha Isaya 49 mstari wake ni wa 6. Anasema, naam, asema hivi, ni neno dogo sana wewe kuwa mtumishi wangu, ili kuziinua kabila za Yakobo na kuwarejeza watu wa Israeli waliohifadhiwa.
Sawa.
Zaidi ya hayo, umeona sasa mahali wanafika hapa Israeli tu.
Ndio.
Lakini andiko linaendelea linasema, zaidi ya hayo nitakutoa uwe nuru ya mataifa, upate kuwa wokovu wangu hata misho ya dunia. Kwa hivyo Yesu, Bwana Simulizi, manabii walitabiri. Na ndio naona Yesu anaposema hivi, si hapo tumesoma Isaya 49 mstari wake wa 6.
Ndio.
Yesu anapokuja anasema katika kitabu cha Luka 24 44, anasema, kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii Na Zaburi. Kwa hivyo Yesu yeye mwenyewe alijua kwamba manabii walitabiri habari zake. Na tumepata ya kwamba Isaya anapotabiri habari zake anasema ataanzia Israeli. Baadaye atakuwa nuru, nuru ya Mungu kwa mataifa, na atakuwa wokovu wa Mungu hata misho ya dunia. Sijui kama umepata hiyo point eh?
Napata hiyo point.
Sasa tunapokuja katika kitabu cha Yohana 8, Yohana 8 mstari wake ni wa 12. Anasema hivi: basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Kwa hivyo kile ambacho nadhani ya kwamba walimu wa Kiislamu wanakosea sana, Bwana Simulizi, ni wakati wanaposema ya kwamba Yesu utendakazi wake unaanzia Israeli, anafanya kazi yake Israeli, wakati yeye mwenyewe anasema mimi ni nuru ya ulimwengu. Sasa tunataka kusema ya kwamba ulimwengu ni Israeli? Jibu ni hapana. Ulimwengu si Israeli, ulimwengu ni ulimwengu mzima. Ya pili ni ya kwamba leo tunapoongelea kuhusu habari za Muhammad, tunaongelea akiwa na kitabu kinaitwa Qur'an. Kwa hivyo kitabu cha Qur'ani kama Muhammad anadai ni wa dunia mzima, kinatakikana kiwe kitabu ambacho kinachotangazwa kwa ulimwengu mzima ama kinahubiriwa ulimwengu mzima. Lakini kama kitabu ni cha Israeli, kinatakikana kiwe cha Israeli peke yake. Lakini Yesu katika kitabu cha Mathayo 26 mstari wa 13, Bwana Simulizi, maneno kama haya mimi nashindwa, maana walimu wa Kiislamu wanasoma Biblia, unasikia anasoma aya fulani ya Biblia, aya fulani ya Biblia, lakini unapata ya kwamba kuna aya ambazo hawasomi.
Okay.
Na hiyo ndio shida. Kama watakubali kuwa wakweli, wasipitapite aya zingine. Sasa katika 26:13 kitabu cha Mathayo inasema ya kwamba hivi: amini amini nawaambia, kila patakapohubiriwa injili hii katika ulimwengu wote. Sasa Simulizi, wewe niambie kwamba Yesu ametumwa kwa Waisraeli, alafu injili ihubiriwe ulimwengu wote, inaingia kwa akili? Kwa hivyo natumai ningetaka kujua ni hoja zipi zilizotumika kwa kusababisha Yesu awe ametumwa kwa Waisraeli tu.
Kwa mwalimu, wakati ina mwalimu Kimweri, ustadhi huyu wa dini ya Kiislamu, wakati anajenga hoja kwamba Yesu alitumwa kwa ulimwengu mzima, alitumia maandiko, na maandiko aliyotumia kwanza inatoka ile Mathayo 2 mstari wa 6, anatoa kwamba nawe Bethlehem katika nchi ya Yuda, huu mdogo kamwe miongoni mwa watawala wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu wa Israeli. Alafu hapo hapo akaja akatoa andiko Yesu mwenyewe akiongea kwamba sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli tu, alipokuwa anamjibu yule mama Mkananayo. Wakati huo tulipoongelea habari ya mataifa, kwamba mataifa, alisema mataifa katika Biblia inamaanisha mataifa 12 ya Israeli. Alafu akasema Biblia imeandikwa metaphorical, kwamba tunaposema labda ulimwengu, nilimtolea lile andiko linalosema kwa maana hii Mungu aliupenda ulimwengu mpaka akamtoa mwanaye wa pekee Yesu Kristo, ili atakayemwamini ataokolewa. Akasema ulimwengu katika Biblia haina maana ya ulimwengu huu tunaojua, kwa sababu ulimwengu tunaojua inamaanisha universe. Basi hata ingekuwa hata earth. Lakini ulimwengu kwenye Biblia inamaanisha kipande tu chochote cha sehemu ya dunia inaweza kumaanisha ulimwengu. Kwa mfano kwamba kama hapa inaweza kawa inaonyesha mvua, tukasema katika ulimwengu huu huku kuna mvua, lakini katika huu ulimwengu upande mwingine tena hakuna mvua, kwa kutumia Biblia. Hayo ndo alikuwa anajenga kwamba ndio maana Waislamu hawamfuati Yesu Kristo. Kwanza sababu moja ndo hiyo, kwamba kwa mataifa hakutuma mataifa haya bado, bali yale 12. Kwa upande wa yeye mwenyewe kwa mdomo wake alisema hajatumwa kwingine isipokuwa kwa nyumba ya Israeli, kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli tu. Alafu nakuja kuona ushahidi hapa kwamba utabiri wa hii kwamba Bethlehemu huu mdogo kamwe kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Kwa hiyo mwalimu, hapa sasa unaweza ukatufafanulia kidogo. Yesu mwenyewe anaongea, alafu na utabiri uliongea, na tunakuja kuona kweli Yesu anafika kwa Waisraeli.
Nimesema kitu moja ambaye kitaweza kufanya tuweze kijulikane Kilicho bichi na kilicho bivu ni wakati ambapo tunapowasikiliza walimu hawa wa Kiislamu hoja zao, alafu umefanya vizuri ndio niweze kurudia andiko alilolisoma.
Ndio. Ndio. Sawa.
Maana andiko alilolisoma linasema, nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, huu mdogo kamwe katika majuba ya Yuda, kwa kuwa kutoka kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo hoja yake hapa akasema ya kwamba si unaona sasa hapa Yesu ametumwa kwa Israeli
Na kweli Yesu alitoka Bethlehem.
na ametoka Bethlehemu.
Yes.
Lakini Mathayo ananukuu maneno ya nabii.
Okay.
Sasa angetuambia Mathayo alinukuu maneno ya nabii yupi, ili tuweze kupata ukamilifu wa maneno haya kwenye Mathayo aliyatoa.
Okay.
Sasa naomba turudi huko
Ambako limetokea andiko.
kwenye maneno haya yametokea, maana si ya Mathayo, amenukuu yeye.
Amenukuu. Sawa.
Tunaenda katika kitabu cha Mika, Mika 5 mstari wa 2.
Ndio. Sawa.
Maneno yale yale tu uyasikilize. Bali ewe Bethlehemu Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli.
Ndio. Ndio. Okay.
Si ilifika hapo kwenye Mathayo?
Ndio. Ndio.
Sasa tunaendelea hapa.
Sawa.
Ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele.
Okay. Ndio.
Haya, tunaenda mstari wa 3. Kwa sababu hiyo atawatoa hata wakati wa kuzaa kwake aliye na utungu, ndipo hayo mabaki ya nduguye watawarudia wana wa Israeli. Naye atasimama na kulisha kundi lake kwa nguvu za Bwana, kwa enzi ya jina la Bwana Mungu wake, nao watakaa, maana sasa atakuwa mkuu hata misho ya dunia.
Okay.
Sasa basi kama alitafsiri ulimwengu ni Israeli, sasa basi atafsiri basi mpaka dunia ni Israeli.
Ndio.
Kwa sababu Yesu anaanza kazi yake Israeli, lakini kazi yake inamalizika wakati amemaliza kazi kwa Israeli, anaingia kwa
Israeli. Mpaka amalize dunia yote, pembe zote za dunia.
mpaka amalize dunia yote. Kwa hivyo wanachukua kipengele fulani, wanaacha kipengele fulani. Kwa mfano leo wanadai ya kwamba Muhammad ametumwa kwa dunia mzima.
Ndio. Sawa.
Lakini ukisoma Qur'ani 26 216 anasema ametumwa ili awaonye jamaa zake walio karibu naye.
Ndio. Ndio. Okay.
Andiko liko kwa Qur'ani. Nimekupa haya Qur'ani 26 216, na uwaonye jamaa zako walio karibu nawe. Lakini bado watakwambia ilikuwa ni utendakazi wake unaanza nyumbani alafu ndio uende kwa ulimwengu.
Kwa ulimwengu wa dunia.
Si unaona sasa vile ambavyo ile ni photocopy ya hii ya Yesu hii.
Okay.
Sasa Mtume Muhammad amechukua vile ambavyo Yesu amevyotumwa aanzie nyumbani alafu amalize kazi yake mpaka mwisho wa nini? Wa dunia. Na ni andiko nimetoa.
Sawa.
Lakini andiko lake lilikuwa limekatiwa nusu. Na akategemea pale kwenye Mathayo 2:6, lakini hakuja kwenye Mika 5.
Sawa.
Ambaye Mathayo alikuwa amechukulia kipengele tu, hakumalizia yote. Kwa hivyo ukweli ni kwamba kama angerudi huku kwenye unabii afike mstari wa 4 angepata ya kwamba Yesu anatenda kazi mpaka mwisho wa dunia.
Wa dunia.
Sio?
Lakini hapo hapo tukimaliza hapo tunakuja kusikia maneno ya Yesu mwenyewe. Yeye anasemaje kuhusiana na kutumwa? Yeye alitoa maandiko kwamba Yesu mwenyewe kwa mdomo wake anasema kwamba hakutuma sehemu nyingine zaidi ya Israeli.
Unajua kuna nataka tuende polepole kwa sababu pia Yesu naye hangeenda kinyume na unabii.
Sawa. Sawa.
Yesu lazima angeanza kazi yake Israeli, ndio kazi yake imalizike mpaka dunia mzima baada ya kumaliza Israeli. Ndio anasema lazima watoto washibe kwanza. Si kusema chakula hiki ni cha watoto, anasema lazima washibe kwanza, watoto washibe kwanza. Si ati ya kwamba chakula ni cha watoto tu, lakini watoto washibe kwa.
Kwanza watoto wa Israeli.
Kwa hivyo wanaoanzia ni nani? Ambaye ni sasa. Si ati ya kwamba Yesu anasema nimetumwa tu kwa Israeli tu ndio watoto. Hapana, ni kwamba kwanza hawa watoto kwanza washibe kwanza. Yesu anapokuja katika Yohana 1:12, Yohana 1 mstari wa 12, Anasema hivi, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Kwa hivyo ni nini kinafanya wewe uwe mtoto?
Maana yake kumpokea Yesu
Sasa ukiwa mtoto, chakula kitakuwa halali kwako?
ni halali, ndio, kwa sababu ndio watoto wake.
Kwa hivyo Yesu alisema Waisraeli tu ndio watoto. Wale ambao watamwamini Yesu watakuwa watoto, na wale watakataa.
Watoto Watakuwa si watoto wake.
Sasa watakuwa nani kwa mujibu wa ile andiko alitoa?
Maana yake watakuwa ndo hao mbwa ambao wapo nje.
Sasa ni simple tu. Wale ambao wamemkataa Yesu kumkubali ni mwana wa Mungu, sasa hivi hao ndio wanaitwa umbwa. Lakini wakati ule walikuwa watoto ni Waisraeli.
Waisraeli.
Yesu alikuwa anaanzia. Unaona? Lakini anasema yoyote anayempokea anapa uwezo wa kufanyika mtoto.
Mtoto.
Sasa wewe ukimpokea Yesu sasa unakuwa mtoto. Sasa Yesu anakupa chakula. Unaona, ukimkataa Yesu kuwa ni mwana wa Mungu, unabaki kuwa ubwa, unakula kwenye chini ya meza. Kwa hivyo Waislamu sasa hivi ndio wanaowakilisha hilo.
Sawa mwalimu, hapo hapo tena. Tunaona hapo katika utabiri unaonyesha ataenda mpaka miisho ya dunia. Je, kuna ushahidi wowote kwamba Yesu alitoka kufanya kazi yake nje ya Israeli? Basi ili tuone kwamba kweli alikuwa ametumwa kwa ulimwengu mzima.
Kidogo tu nikupe andiko. Sasa hivi nakupa andiko inaitwa Luka 4 mstari wa 43.
Okay.
Anasema hivi, akawaambia, imenipasa kuhubiri habari njema ya ufalme wa Mungu katika miji mingine pia, maana kwa sababu hiyo nalitumwa. Kwa hivyo Yesu hajasema anahubiri tu Israeli peke yake. Anasema anatakikana pia ahubiri mahali kwingine.
Kwingine.
Na ili ujue ya kwamba Yesu lazima angehubiri mahali kwingine, utendakazi wake ulikuwa unaanzia Israeli. Lakini baada ya Israeli watu wanatoka nje kupeleka injili ya Yesu nje ya Israeli.
Okay.
Unajua wakati mwingine watu wanaweza fikiria kwamba ni Yesu tu. Maana Yesu, si Yesu amekaa miaka ngapi? Miaka 33.
3. Yes.
Na wakati na amehubiri miaka ngapi?
Sina uhakika ila miaka mitano, mitatu na nusu.
Miaka mitatu na nusu. Miaka mitatu na nusu ndio amehubiri. Kwa hivyo tunapoongelea habari za kuhubiri kwa Yesu, hatuhubiri yeye, hatuongelei yeye personal, tunaongelea ujumbe wake kwa ujumla.
Okay.
Ujumbe wake kwa ujumla, si amewachagua wanafunzi wake 12.
Ndio.
Anapowachagua wanafunzi 12, kwanza anawaambia msitoke kwanza kwenda nje ya Israeli, mhubiri Israeli.
Okay. Israeli.
Lakini ukija hapa katika Matendo ya Mitume hii
Ndio.
13:46 inasema hivi, Paulo na Barnaba wakanena kwa ushujaa wakasema, ilikuwa lazima neno la Mungu linenwe kwenu kwanza,
Ndio. Ndio. Okay.
lakini kwa kuwa mumelisukumia mbali na kujiona nafsi zenu kuwa hamkustahimili uzima wa milele, angalieni twawageukia mataifa, kwa sababu ndivyo tulivyoamuliwa na Bwana. Si ni Yesu amewaamurisha?
Ndio.
Anasema mataifa, anasema tulioamuliwa na Bwana, nimekuweka uwe nuru ya mataifa, upate kuwa wokovu wangu hata misho ya dunia. Kwa hivyo nafikiri bila kutafuta ushindi wa kuonekana kana kwamba mtu ameshinda, maneno haya simulizi yanajieleweza, yanaeleweka.
Yeah.
Neno la Mungu lilikuwa linenwe kwenu kwanza, lakini kwa sababu mmelisukumia mbali na kuona ya kwamba hamustahimili uzima wa milele, sasa tumewageukia mataifa kama tulivyoamuliwa na Bwana.
Ndio.
Kwa hivyo Yesu anapotuma wanafunzi wake hakuwatuma Israeli tu katika ile Mathayo ile wanayoitoa, lakini aliwaambia mwanze Israeli.
Okay. Israeli.
Baada ya kumaliza Israeli kazi yake itamalizikia mwisho wa dunia, wokovu wake utakuwa mwisho wa dunia.
Mwisho. Mwisho.
Ndio anasema wakati anapokuja nafufuka katika Mathayo 28, anasema anapofufuka sasa ndio anakuja anasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Okay.
Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi.
Okay.
Si unaona mahali kazi inaenda? Sasa kama ingekuwa ndio naona mimi sasa hivi katika Qur'ani kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas hakuna mahali Muhammad anawaambia Waislamu ama wale ambao walikuwa wanafunzi wa Muhammad wanaitwa maswahaba ya kwamba watoke nje ya Waarabu. Muhammad hajawahi kuambia watu watoke Waarabuni. Lakini Yesu anawaambia wanafunzi wake, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu.
Wangu.
Akija Yesu mwenyewe wakati anapoomba, hiki kitabu cha Mathayo cha Yohana 17 inaitwa maombi ya Yesu kuombea kanisa ama kuombea wanafunzi wake. Anaomba hivi, sikiliza vile anavyoomba. Anasema, maneno haya aliyasema Yesu, akainua macho yake akaelekea mbinguni, akasema, Baba, sasa saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Sasa hapo Bwana Simulizi, Yesu anasema baba yake amempa wote wenye mwili.
Okay.
Sasa wenye mwili ni Waisraeli?
Hapana, ni wote.
Ni wote wenye mwili, ili wale ambaye wamemkubali awape uzima wa milele. Kwa hivyo ili wewe ukuwe Muisraeli wa kiroho ama uwe mwanafunzi wa Yesu, unatakikana kuenda kutoa passport ya kwamba wewe ni Muisraeli ama ni kumwamini Yesu?
Kumwamini Yesu.
Ukishamwamini Yesu unakuwa Basi chakula kinakuwa chako.
mtoto.
Kwa hivyo Yesu hajatumwa kwa Waisraeli tu wale wa Israeli wale wa Netanyahu.
Okay.
Yesu ametumwa kwa kila mtu yoyote atakayemwamini. Yesu atampa uzima wa milele.
Lakini tunaweza tukakubaliana kwamba Yesu mpaka anaondoka, yeye kama yeye physically hakutoka kufanya ile kazi yake aliyotumwa nje ya Israel.
Unajua, kama tukienda katika ile andiko alilolitoa, Yesu alitoka nje. Na ndio naona alikuwa na mwanafunzi Mkananayo. Mkananayo hakuwa Mwisraeli.
Okay.
Yesu alikuwa na mwanafunzi ndani yake ambaye ni Mkananayo. Na Mkananayo si Mwisraeli. Alafu yule mwanamke ambaye alikuwa Mkananayo, ambaye alikuwa anasema ya kwamba nipe chakula, Yesu bado alimhurumia, alimshughulikia, alimwambia iwe nawe, iwe kwako vile unavyotaka. Kama ingekuwa hatendi kazi nje ya Israeli, angesaidia huyo Mkananayo. Kwa hivyo hata alimwambia tu si vyema kuchukua chakula cha watoto kutumia umbwa. Lakini baadaye alimshughulikia kenye alikuwa anataka. Kwa hivyo kama kwamba hafai kutoka nje, angemshughulikia huyo. Kwa hivyo Yesu alitoka nje ya Israeli, alifanya kazi nje ya Israeli. Na alikuwa na mwanafunzi ambaye si Mwisraeli na akasaidia huyo mwanamke ambaye si Mwisraeli. Lakini hapa wakati Yesu anapoenda mbinguni na waahidi Roho Mtakatifu wanafunzi katika Matendo ya Mitume. Hebu sikia hapa kwanza. Matendo ya Mitume 2 kuanzia mstari wake ni wa 10. Anasema hivi. Tukianzia mstari wa 8 imesema, imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha tuliozaliwa nayo? Waperethi, Wayahudi, Waelami, wakahao Mesopotamia, Wayahudi na Kapadokia, Ponto na Asia, Frigia na Pamfilia, Misri, pande za Libya karibu na Kirene, na wageni watokao Rumi, Wayahudi waogofu, Wakirete, Waarabu.
Okay. Okay.
Hawa wote walikuwa kwenye mkutano huo ambao ulikuwa unahubiriwa Injili ya Yesu. Hawa wote waliamini wote na wakakuwa watoto kama vile Yesu alikuwa amesema, wote watakaoniamini watakuwa watoto. Naam.
Sawa, lakini